Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa maeneo ya Mwenge ambapo Vodacom leo amekinukisha kinoma noma. Watu mbalimbali wameweza kuondoka na zawadi kede kede ikiwemo pesa taslim, lakini pia magari. Lakini niko na mama hapa na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamejishindia zawadi, lakini pia ni mmoja miongoni mwa watu ambao wanatumia mtandao wa Vodacom, na basi tupige naye story kuhusiana na yeye anaupokeaje mtandao wa Vodacom na anauelewaje mtandao wa Vodacom. Mama, habari?
Salama.
Heshima yako mamangu.
Marahaba.
Tuongee moja kwa moja kuhusiana na Vodacom. Wewe Vodacom unaielewaje Vodacom?
Vodacom kwa kweli nauona ni mtandao ambao unaturahisishia maisha.
Okay. Leo umeweza kufika hapa, umeacha kazi zako na kufika hapa. Umeshinda zawadi gani maybe?
Nimefika hapa mimi leo ni tarehe 9, sherehe ya miaka 10 ya Vodacom. Kilichonifikisha hapa na furaha kubwa sana. Kwanza mume wangu amekuwa ni mshindi wa gari, kitu ambacho katika familia hatukutegemea. Na mume wangu alitufanyia surprise. Amepiga simu saa 4 asubuhi kwamba njoni Mwenge mkashuhudie. Tulipofika hapa tumekutana hayo mambo kwamba mume wangu Bartolomeo Robert Shirima ni mshindi wa gari kwa siku ya leo.
Na wewe umeshinda zawadi.
Mimi mwenyewe nimeshinda zawadi ya t-shirt.
Okay, mama ameshinda zawadi ya t-shirt kama ambavyo unaona hii ni zawadi ambayo inyanyue hivi mama kabisa watu waone zawadi yako. Amejishindia t-shirt kutoka Vodacom. So wale tu ambao wameweza kushinda gari na pesa, kuna ambao pia wameshinda t-shirt, lakini kuna ambao wameshinda key holder. Lakini mama ni miongoni mwa wote ambao wameshinda zawadi zote. Gari imeenda nyumbani, lakini sio gari peke yake, t-shirt pia. Lakini hiyo ni kwa sababu tu Vodacom wanakurahisishia kabisa na kukwambia pesa ni M-Pesa. Kwa kubonyeza tu nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unajipatia nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye draw ya kushinda gari ama pesa taslim. Mama, hongera sana.
Asante sana.
Unamwambiaje mtu ambaye hatumii mtandao wa Vodacom?
Kwa kweli mimi namshauri kila mtu atumie Vodacom. M-Pesa ni pesa.
Okay, pesa ni M-Pesa. Yeah, kwa kweli ni happy sana, ni furaha sana, na hivyo bado watu wako hapa na watu bado wanaendelea kujisajili kutumia mtandao wa Vodacom.
Pesa ni M-Pesa. Asante.
Wewe unasubiri nini? Unaweza tu kujiunga kuanzia sasa kama unatumia mtandao wa Vodacom kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, na hapo utakuta vifurushi vingi. Chagua ya kwako tu ambayo itakuwezesha wewe kuchagua vifurushi vingi tofauti tofauti ambavyo vitakufanya uweze kuenjoy, kuperuzi Instagram, Facebook, WhatsApp na mitandao mingine yote bila kuwa na tatizo lolote. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumeona tuwazawadie wateja wetu magari 10 kwa muda wa wiki 10 na shilingi milioni 10 kwa kila wiki, ambazo tunatoa milioni moja moja kila wiki kwa washindi 10. Kwa hiyo hizi fedha zinatolewa na hakuna longolongo yoyote wala hakuna shida yoyote kama ulivyojionea mwenyewe hapo. Huyu ni mtu ambaye amesema mwenyewe amepewa gari na hakuwa hata anatarajia mwanzo, alitaka kama kukataa kwa sababu alihisi labda ni matapeli. Vodacom ni kampuni kubwa na inayoaminika na zawadi zetu ni halisi na ni safi kabisa, hazina shida yoyote. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki ni rahisi kabisa. Ni kwa sababu ni zawadi, hatutaki mtu ajisajili afanye chochote. Ni wewe tu kutumia M-Pesa. Unavyotumia M-Pesa unajiongezea nafasi. Kila unavyotumia M-Pesa kuna point ambazo unazipata kwa kila matumizi unayofanya. Aidha umetuma fedha, uwe umenunua muda wa kutumia wa Vodacom, au umelipa bili au matumizi mengine yoyote ya M-Pesa. Na unaweza kutumia USSD ambao unapiga nyota 150 nyota 00 reli, au ukatumia app M-Pesa app. Matumizi yoyote yanakupa points za kuweza kuingia kwenye draw yetu, ambao mwisho wa siku unaweza ukawa mmoja wa washindi wa gari moja, au unaweza ukapata shilingi milioni 1 ambayo tunazitoa kwa washindi 10 kila wiki. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kushiriki kwake.
Unamwambiaje huyu mtumiaji wa Vodacom na ambaye bado hajapata nafasi hii ya kumiliki line ya Vodacom?
Ninachomwambia ni atafutie haraka line ya Vodacom na aanze kutumia M-Pesa. Na hivyo anajiongezea points kadri anapotumia na kuongeza nafasi yake ya kuweza kuwa mmoja, kuibuka mmoja wa washindi. Tuna wiki 4 zimebaki, tuna magari 4 yamebaki, na tuna hizo milioni 10 ambazo tunazitoa kila wiki. Kwa maana nyingine ni kwamba tuna milioni 40 ambazo zinawasubiri wateja wetu wa M-Pesa.
Mpaka sasa zimetoka gari ngapi, ikiwa bado zimebaki gari 5 kama ambavyo umesema?
Mpaka sasa zimetoka gari 6 na zimebaki gari 4. Jumla tumetenga gari 10 kuwazawadia, kwa maana ni miaka 10 tukasema tutoe gari 10. Na pia milioni 10 zinatoka kila wiki. Kwa hiyo wateja wetu waendelee kutumia ili waweze kujishindia zawadi motomoto za kutoka M-Pesa Vodacom.
Ujitambulishe wewe ni nani, lakini pia cheo chako katika nani.
Mimi naitwa Epma Kimbeteni, ni mkuu wa kitengo cha bidhaa katika kitengo cha M-Pesa.
Mimi nashukuru kwa Vodacom nashukuru kwa M-Pesa kwa kuniwezesha nikapata hii zawadi.
Tuambie ilikuwaje kwaje mpaka ukashinda?
Mimi ni wakala wa M-Pesa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba kuna zawadi kama hizi za Vodacom, mimi anayefanya kazi ya M-Pesa nilimwambia tu, wewe endelea kufanya tu kazi, hakikisha mteja asirudi, usiangalie labda una gari wala kuna mtu alikuwa anawaza gari. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tu anachofanya basi. Naambia wewe jitahidi, angalia tu mteja asirudi basi endelea.
Waambie watu wakopi hapo.
Sasa ndio bado siku baada ya siku na siku ndio dada anapigiwa simu, umeshinda gari. Kwa sababu tumezoea kuna matapeli wanatupigia pigia simu. Kwa hiyo nikamwambia mimi sitaki hata kuongea nao mimi.
Yeah, mnakuwa nini?
Sasa Voda akambembeleza sana, ndio baadaye akanipa simu akasema walinipigia na ile namba ambayo huwa anatupigia nayo ya Voda. Naambia nipe niongee nayo, ndio nikaongea nao. Hata hiyo sikuwapa taarifa zangu sahihi toka mwanzo.
Ya, unakuwa na wasiwasi.
Kwa sababu siku nini siku. Sasa baadaye ndio imani ikanijaa. Kaona labda inaweza kawa kweli. Hata hivyo, hata familia yangu hata mmoja hamna mtu alikuwa anajua mpaka leo. Tunawapigia simu, wengine amechukua bodaboda na nini na nini.
Njoni mchukue gari.
Waliniambia Ijumaa, nikamwambia jamani njooni mnisindikize nikachukue gari. Wengine wanataka kufa huko.
Asante sana. Haya, unawaambia nini sasa watumiaji wa Vodacom?
Wana Vodacom imeua. Wafanye miamala ya kutosha kwa juhudi na maarifa. Sio juhudi peke yake. Lazima ufanye kwa juhudi na maarifa.
Asante sana.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.